Cha kwanza najiona mtu mwenye kibali. Namshukuru Mungu kwa kunipa hii neema, sababu kuna wengi wanatamani kuwepo hapa lakini hawapo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Yes.
Sawa. Nakumbuka last time tulipiga story katika birthday yako ukaniambia kwamba kabla huu mwaka hujaisha pengine ungeangusha EP, lakini mwaka tunakaribia kufunga, tumebakisha masaa. EP yetu iko vipi?
Januari hii unakuja.
Okay.
Kwa hiyo tunafungua mwaka na EP yetu. Yes.
Okay, Toroka ni bonge moja la ngoma inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform. Labda ningependa kusikia kwako mapokeo ya mashabiki zako yakoje?
Ngoma kama unavyoiona ni ya kuvibe na ninaona kabisa watu wana vibe na ile ngoma, kwa hiyo nawashukuru tu mashabiki zangu kwa kuipokea ngoma vizuri.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend ni kuhusiana na ile post ambayo ulipost. Na of course Diamond alikutangulia kwenye kutoa ngoma ya Unachezaje, au ulipotoa ngoma yako kwa post, nadhani kama sio kwenye Insta story basi ni Twitter kama sikosei sana, na ukasema kuwa torokeni huko mnachezaje na vitu kama hivyo. Lile lilikuwa ni dongo la Diamond, sio?
Hapana.
Okay.
Hilo neno kwani ni geni?
Okay.
Sio geni. Kwa hiyo mimi niliandika caption ambayo nilijua kabisa kwamba lazima utaisoma na utaielewa.
Okay.
Yes.
Anyways, tunaenda kumaliza mwaka, plani za Anjella zikoje?
Nini?
Tunaenda kumaliza mwaka, plani zako zikoje?
Plani zangu ni kuwafanyia mambo ambayo hayajawahi kufanywa mwaka 2022. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Wewe ni msanii ambaye umemkuta Harmonize kwenye game na leo ni siku ambayo anafanya listening party yake kwa mara ya kwanza kabisa kwa hapa Tanzania. Ningependa kujua vitu gani ambavyo umejifunza hasa kwa Harmonize ambavyo pia uko proud navyo.
Upambanaji. Yes, hilo yani upambanaji. Ni mtu ambaye kapambana sana na mpaka amefika hapa na ametuinua sisi. Kiukweli pia namuombea ili ainue vipaji ambavyo viko mtaani. Mtaani kuna vipaji vingi sana afu vikali. Kwa hiyo namuombea.
Asanteni.
Anjella.